Alright. You doing? Jina langu naitwa MC Peter. Kama kawa nimekuwa nikikuletea wasanii toka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya ndani ya Bomba Exclusive. Na basi leo niko naye Resh Mwesh ambaye tunapiga story naye. Mambo vipi, Resh Mwesh?
Mambo poa, MC Peter.
Upo salama?
Niko poa kabisa.
Nimekuwa nikikusikia sana kwa sasa hivi una trend katika mitandao ya kijamii hasa pale TikTok. So tuambie, ulianzaje sanaa yako? Wewe ni mchekeshaji ama ni unajua kwanza nashangaa kama wewe ni comedian ama wewe ni artist ama wewe ni nani hasa?
Okay, yeah, so mimi ni comedian, mi ni artist and nilianza TikTok 2023 December date 18.
Naam.
So hata sijamaliza mwaka huko, ndo niko na miezi kama 6, 7.
Naam.
Yeah. So yeah, nilianza hivyo.
So ulianza anza aje? Ulijuaje kwamba unaweza fanya content, unaweza chekesha?
So mimi hata wale watu sana walini influence kuingia TikTok ni mafans wangu wa Facebook. Mimi kutoka nikuwa form 1 2018. So si hata 2018 nilinunua simu ya nikuwa form 1 2018. So nikaingia pale Facebook, so nilikuwa active sana sana pale Facebook na nilikuwa nawapostia vitu zinaitwa memes ama zinaitangwa yeah, hizo memes, yeah.
Zile memes.
So nilikuwa na post hizo vitu, so yani hata nikiweka kama ni post, no, naweka picha na ka caption hapo.
So ulikuwa meme lord, ulikuwa unatengeneza memes.
Yeah.
Wewe ulikuwa meme lord fulani.
Yes. So tuseme nimeweka within one hour iko na 2K likes and 1K comments. So hao watu ndo waliniambia na Resh, si unaweza ingia huko TikTok unawafanyia 1 2 1 2, but mi sikuwa, yani mi sijaitamani kukua TikTok. So hiyo December 2023 nikaona ama manze tu niingie huko nijaribu. Yeah, so nikaingia huko nikajaribu, nikapost video moja haikuenda. Nikapost ingine haikuenda. So nikasema sasa, huku hapana, better hata huko Facebook. So nikarudi nikaconcentrate huko Facebook. So date 26 December ndo first video yangu ili trend.
Naam.
Nikaenda nikakuta hiyo video ilikuwa na ni 2K. Yeah, ni 2K view. So our viewers walikuwa hivyo, likes nikaona ni kama 500, 600, 700, ikaendaenda nikakuja nikakuta 10 point something k. Ikaenda, sasa nikaona hapa sasa, wacha tu. So nikaendelea na hapo.
Hakuna kurudi. Hakuna comeback. Na sasa ulipoanza TikTok, umepambana labda na challenges kama zipi?
Yeah. So challenges pale TikTok hazikuangi mingi. Though zile mi challenges zenye naonanga hapo TikTok like zinakuwa ni kama mtu akikuona we ni TikTok anaonanga sasa we ni billionaire, uko na pesa, of which TikTok hailipangi. So nikijaribu kuambia TikTok hailipi wanaonanga kama jokes. Oh, na mbona hao TikTokers wengine wananunua magari? Lakini mimi ile kitu yenye naweza taka kuambia mtu kama TikToker, TikTok does not pay.
Naam. Yeah.
Lakini ukiingia live kuchapa live yako na ukuwe na gifters wenye kama sasa huyu MC Peter unaniambia sasa we Resh lazima nitakuspoil, unakuja pale unanigonga lion. Hapo sasa ndivyo watu huwa wanaomoka ukiwa na connection. Lakini kama hauna connection ni hivyo tu, unaingia hapo tu una entertain watu na unatoka unaenda.
Ni hivyo tu. Na unatoka unaenda.
Yeah.
Kwa hivyo sasa TikTok hailipi.
TikTok hailipi kabisa, TikTok hailipi. Yeah, lakini nini kuna nchi zingine zinalipwa.
Na naam.
Yeah. Zenye huwa zinalipwa, lakini East African countries hakuna yenye huwa inalipwa hata moja. Yeah.
Haya, alright. Sasa basi Resh Mwesh. So you mean mama yako huwa anaangalia content zenye wewe hufanya?
Yeah, mom huwa anaangalia sometimes, unajua sasa ana smartphone, but mimi naweza mpea smartphone ana watch and she is very supportive.
Na akiwatch, sababu kuna content ambazo una, okay, sorry to say that, maybe unatusi sana.
Hazikuangi za matusi. Zile content zinakuanga hivi. Unajua kuna ile content yenye inaitangwa kucatch, like unataka kuona kama mtu anafikiria aje.
Yeah.
So kama kuna ingine nilitengeneza ya yani so sijui kama uta in quotes okay ya kuonjethwa imwembe ukiakula ukiakuonja kia mwembe nende wiya witikirie bingi bionthe bititesti ukiakula ukiakuonja kila unaona. So hapo mimi nakuanga naongelelea miraa, unacheki. Lakini sasa mwingine mwenye ako na bad thought ataona ni kama naongelelea kitu ingine, unaona. Yeah, so hapo
Yaani uko sure, lakini wewe kwangi unasema kuhusu miraa.
mimi nakuanga nasema kuhusu miraa.
Sababu vile unaisema Haikai miraa, haikai miraa.
Ah, ni miraa, si ni kila kiro. So unajua kuna ile miraa inaambiwangwa ile nyeusi.
Ni sawa. Alafu kuna watu unakuwa unawataja sana kwenye content zako.
Aha.
Kina Gitonga, Kiremi, hawa ni kina nani? Hawa Gitonga, Kiremi na
So kina Gitonga, Kiremi, Mutembe, hizo tu ni majina za Kimeru. So ni ile tu jina yenye itakuja kwa akili. Sasa unajua sasa mara nyingine so siwezi kumbuka sana Peter, na napendanga mi target yangu ni content za Kimeru. Unacheki? So ile jina itakuja kama Mureithi, yani natumia Mutwiri, hizo majina. Yeah, so mi natumianga tu jina yoyote ile.
Na kuna content yako moja niliona eti unasema kwamba sijui nani ulikuwa unaambia, sijui kama ni Mutembe ama ni nani, ulikuwa unamwambia eti lazima akushake.
Ehe.
Hii ilikuwa real story ama ilikuwa ni content tu?
MC Peter, si real story. So ile ilikuwa ya Timothy, ajuangi slow motion. Si no?
Ajui slow, nimeshika sasa.
So ilikuwa in quote ilikuwa Timothy atisi slow motion, aisi kudhuka dhukana.
Ajui.
So ile mimi nilikuwa naongelelea watu wa nduthi. Unajua sasa kuna mtu wa nduthi, kuna yule mtu mwenye hata kama ni kwa mawe anakukimbiza tu na ajui hata mbio. So unafaa uende vile customer anataka. Customer akitaka slow motion ni slow motion.
Uende slow motion. Enda slow motion.
Akitaka hiyo kudhuka dhukwa unamfanya hivyo.
Unamutuka.
Akitaka hiyo mbio unamkimbiza. Unaona? Yeah, so haikuwa hivyo.
Unajua mimi okay, mimi nilichukulia ni kama ilikuwa real story.
Ah, ni zizi.
Alafu pia nimeona saa hizi umeingia upande wa muziki.
Zi. Ehe.
Je, umeangalia, je, upande wa muziki ni kama umekupendelea sana ama umeamua kufanya zote?
So mimi si ati nimeanza muziki sahi. So nilianzanga na gospel, nikaenda nikarekodi moja, nikaibiwa.
Naam.
So hiyo so kuna producer fulani alikuwa place fulani na sasa alikuwa anarekodia shosho wangu, kuna nyimbo walikuwa wametoa za ekundi hiyo chama.
Ulibiwa aje aje? Naam.
So hawa mama wa chama, so alikuwa anawarekodia.
Naam.
Sasa si kuna sasa mama neighbor akakuja akaniambia, "Eh, na wewe naonanga like unawezana hii mambo, kuna producer ako mahali."
Yeah.
So by then ilikuwa form 2. Kuna producer ako mahali na hata haitishi pesa mingi.
So kwa form 2 ulikuwa umeamua kuwa msanii.
Yeah. So hiyo kabisa hata si yani yes.
Ile genuinely.
Kabisa. Mi unajua hizi mambo sijaanza saa hii.
Yeah.
Mi nilianza kusema solo set verse na ni mimi mwenyewe na nilienda mpaka regionals, nakumbuka nilikuwa class 2.
No.
So hii story sijaanza saa hii. Ni kitu nimezaliwa nayo.
Yeah. Na sasa basi ulipoamua kuventure kwenye upande wa muziki, ngoma ikaibiwa, kuliendaje?
So si ngoma iliibiwa, ni huyo mtu alijifanya like ameturekodia na akarekodi kabisa. So hakunitumia. Akaniambia sasa we vile utafanya utakuja like ukuja na simu kubwa ndo nikifanya nini nikuwekee. So mimi akaniambia sasa unaweza kuja next week. So hiyo siku nilienda, sorry. So hiyo siku yenye nilienda like tulikuta huyo jamaa ashatoroka hata na hiyo pesa ya hao wamama wa chama, hiyo CD hawakutolewa hizo CDs, disc.
Naam.
Nasema disc, unajua wanaweza sema CD.
Unajua ukisema CD sasa.
Watu wafikiria ni kitu ingine, ni disc. Yeah.
Okay, basi hii ngoma yako ambayo umeimba sasa hivi, kuna umeimba nyimbo ngapi kwa sasa?
Ni mbili.
Mbili.
Yeah.
So unaweza tuonyesha moja ile ambayo inafanya vizuri.
Zote zinafanya vizuri. Yeah, so labda ya kwanza. Yeah. So kuna yenye inaitwa Joe Baby.
Tuonyeshe ya kwanza tusikie.
So nitaimba chorus. Ati Joe baby. Keki keki we cheki cheki I Joe hi me. Ai minataka wikague, nitakupa mpaka che, minataka wipakate, kama lotion unipakashe, kidesign kipekejen.
Hatari sana, unataka ikaguliwe? Leta leta ikaguliwe.
MC Peter. Hiyo ni misa, hizo ni lyrics eh. Yeah. Na yeah bana.
Kidesign kipekeje.
Mi unajua nikikaa hivi zinaanzanga tu kuflow na hata siandikangi.
Yeah.
But then mi sijaiandika song.
Unaenda tu studio unaenda record.
Na recordingi tu ka nini ka yani like nisisahau vile inaenda.
Yeah.
So na record tu kadogo, nikifika hapo mistari inaanza kuflow nikifika.
Mistari inaanza kuflow.
Yeah.
Sio ni talent.
Ni talent, ni talent.
Alright. Asante sana. So Resh Mwesh.
Ehe.
So vile ambavyo ulianza sanaa hadi sasa hivi, Unaweza sema ni kipi ambacho labda wasanii wengine wanakosea ama kipi ambacho labda wengine maybe hawafanyi vile ambavyo inafaa? Ukiangalia unaona wanapaswa kurekebisha hapa kwenye industry ndio industry isonge.
So ili industry isonge, mimi ile kitu yenye naweza taka kuambia wasanii ni kupiga wengine support. Ukiona wewe umeenda, story yako imekuwa poa, usisahau nyuma, enda hata wewe tafuta mwingine umfanye aende. Mimi sasa unajua mimi sijaipata mtu wa kunipiga support, ni mimi na mimi na wazazi wangu. Unaona? So like unajua mimi naweza sema sitaki tutaje mtu hapa, lakini unaweza ona kama mtu kama Oga Obinna. Unaona vile amesukuma huu demu wa Facebook mpaka saizi demu wa Facebook hakuna mahali hajulikani, mpaka demu wa Facebook amechange.
Kweli.
Sasa yani tukikuwa na ile roho ya kusupport watu wengine, I think hata wewe mwenyewe ukisupport unabarikiwa.
Kweli.
Yeah.
Haya, asante sana. Na basi upande wa sanaa, kutoka hapo umeventure kwenye upande wa muziki na pia comedy unafanya.
Ehe.
So upande wa comedy sijui kama unaweza nichekesha kidogo.
A comedy. Comedy. Okay, comedy, unajua sasa mi hata hiyo comedy tu naangalianga tu hivi naanza kusema. So kuna hii ya Mpioka, naweza rudi ile ya Mpioka like Yeah.
Mpioka.
Antu bara babubuwa Amero bateaga ri urienda mbira unie ye kwa nkolomi unkolomi urenda mbira Mpioka uo kuona eti Amero bateaga unie kwa Mpioka kuona kana imbi ari nya we no uture MC Peter Mpioka ukaiaga.
Hiyo. Asante sana. Kwa hivyo Mpioka nayo jina Mpioka ulitoa wapi?
Mpioka ni hivyo tu. Ni hivyo tu.
Mpioka ni nini? Mpioka. Unajua nimesikia kuna watu baadhi wanakuita Mpioka by the way.
Siku hizi hata ukinicall na Truecaller inatoanga Resh Mwesh Mpioka.
Mpioka.
Sasa unajua Mpioka ni ile like ni mimi ndo nilikuja na hiyo jina. Unacheki? So mi yani sionangi kama ni makosa juu mimi ndo nilileta hiyo jina, ya vitu kama hizo. So mimi hata ukinicall saa hii hapa Truecaller itatoa Resh Mwesh Mpioka. Yeah. So sijui kama kuna mwenye alienda akanisave Resh Mwesh Mpioka, lakini mimi niko chonjo.
Sasa Mpioka, Mpioka nayo kwa nini ulirelate aga na Mpioka?
So unajua sasa mtu mwenye ana aga ni mwembamba, unacheki? So mimi ndo nitakwambia siku ingine. Nitakwambia siku ingine.
Kwa sababu najua Mpioka labda ni ile umeiona ile inashika mpuko, unaona ile sasa ile inawekwa kwa nini ndio Mpioka ile.
Hizo nini like, Yeah.
Imejipinda hivi.
Enyewe sasa.
Sasa kwa nini una relate aga na Mpioka?
MC Peter, nitakwambia tu swali moja, nitakuuliza tu swali moja, sitakujibu hiyo yako. Ukija kuangalia wale mademu wa wananga aga, ni style gani wanatumianga ya kupigwa picha?
Hapo sitajua sasa.
Wanafanyanga hivi, wacha nikuonyeshe. Unaona ukiangalia demu ana aga, akinini anajipindanga hivi ndo itokee. Unaona?
Oh, yeah.
So anajaribu kuforce ndo itoke. Ndo ambiwa ako na hips na hana.
Ndo itoke.
So yeah.
Sijaijua by the way, sijaijua ni kufake, ni kujaribu kutoa.
Yeah, ni kujaribu kutoa.
Oh.
Kujipinda.
Kwa hivyo sasa nikipata mrembo mwenye hana aga nitamfunza hizo styles za kupigwa.
Ya zee za kupigwa picha.
Haya, alright. Na Resh Mwesh, kuna watu wanauliza Resh Mwesh, je, yupo single ama uko kwenye mahusiano ama unatafuta?
Ah, mimi sitafuti. Mimi sitafuti.